Who is fooling who when mwananchi anaita politician hustler, yet ironically yeye ndo anapewa wheelbarrows kwa political rallies after every 5 years? Manifesto ni the same: good education, healthcare na kujenga barabara. Who is fooling who when politicians wana campaign na ma V8 na wako na vitambi na mwananchi ana kitambi tu kwa stove? Who is fooling who when system ya education ya udu 844 imekuwa tu scam fulani? Graduate wa actuarial science anataka kujimada, but they still say education is the key to success when vijana wako idle kwa mitaa, crime na violence imekuwa their portion. Who is fooling who when potholes zimejaa maji na wanafunzi wanakaa chini ya mti wakistudy? Si wataka mnawagive handouts kwa mayouth na kuwatumia vibaya time ya election? Swali, mbona mayouth mnakubali kutumiwa vibaya time ya election? Nurses na doctors wamestrike, gava inadai haina do, but miraculously do za kuchange constitution hupatikana instantly. Who is fooling who when kwa ghetto wanasema ni bedroom ya politicians, yet wako na mansions Karen na Runda? Mwananchi kwa bedsitter na flying toilets, sewage zinapita kando ya nyumba na bado ana claim hapo ni bedroom ya politician. Who is fooling who when our leaders have made us more tribal than we were before? Kila mtu anahamia kwake time ya election ndio asivamiwe in case violence erupt.
Hapa nchini kuna game inaendelea kati ya wananchi na politicians. Nakumbuka tukivote walitupromise kutulinda na kutupea chakula. Their work ni kuturepresent kwa gava, sio kusquander pesa zetu. Eti juu wamepewa power ya kurule over us and they see us ka us as. I spit more verses ndio raia wajue tumelemewa. Who is fooling who? Juu ule mse wa madoo time ya campaigns alipata two votes ya familia close, I mean yake na Mungu juu raia waliona hana manifesto. Who is fooling who? After the best kupata seat alirudi na ona wakasha kasit. Manifesto yenyu wapi 4 years down the line? Naona mmeanza kuhold rallies. Na wait, nilisikia corona itaki crowding ama still nisonge nyuma kiasi. Italy ilipinga China na kusema corona ni bacteria sio virus, na I don't know if they believed. Who is fooling who? China ama Italy? Ama ni sisi Africans tunakuwa fooled?
Who is fooling who when wasanii ni kioo cha jamii but they've been corrupted? Si wanatungia politicians manyimbo za campaign and worse still wanacheswa. They don't get paid. Who is fooling who when corruption imekuwa our staple food? Si daily we are used to scandal after scandal, mara KEMSA, mara NYS, na walishindwa kupeana sanitizers na masks. Soon tunaelekea elections, the political drums are beating. Si utawaona na free shirts na caps na wataconvert thao into chwani mingi ndo mayouth wapate za macho na wapige kura. Who is fooling who when wananchi wataimbiwa the same song over and over again but they won't learn? Acha ni quote King Kaka, asante God kwa kutupea amnesia. Mpaka ile siku wa Kenya tutalearn na tutaamua enough is enough ndo tuweze kuleta change.
Juzi si mmeweka COVID rules but raia wamekufa na floods. Still you have the guts kutusomea cases daily za COVID-19 na madaktari waligoma, kwani mlipeleka health sector private ama ni macho mnatufunika ili tupati daytime tu? But back to topic, rallies ni mob na thousands attend, no mask no ask, but mimi nikipatikana kibanda ya chapodondo na hando. Time iko close, mrudi back kutulamba miguu eti juu mnataka kura zetu, na doubt ka yangu mtapata cause still I'm underage to vote for impunity. Sahi the best mmefanya ni kupea raia wheelbarrows. Sasa swali ni nani atalipa mwingine kubebewa maji na yeye pia ana yake? Funniest part ni hata hiyo maji haiko. They promise us heaven but for real wanatu divert to hell.